Sasa hii nitatibiwa na niweze kurudi shule, niweze kutimiza ndoto zangu za kuwa daktari.
Ndiyo matumaini ya Stella, msichana wa miaka 17 anayeugua maradhi ya figo. Yuko katika hospitali ya Kenyatta anakoendelea kutibiwa kabla ya kufanyiwa upasuaji.
Stella has got end-stage kidney disease. The kidneys cannot no longer work, and if she is not maintained on dialysis, she cannot survive.
Ndio ukweli jamii yake imekuwa ikipambana nao kwa kipindi kirefu hadi Rais Uhuru Kenyatta alipoingilia kati na kuahidi kumlipia matibabu yake. Kakake tayari amekubali kuwa atampa figo.
Our job now is to do thorough investigations on the brother to make sure that it's completely normal, so that we can then go ahead and do the surgery of removing the kidney and giving to his sister.
Stella ni mmoja tu wa wagonjwa wengi wa figo hapa nchini Kenya wanaotatizika kutibiwa na kufanya wengi wao kuelekea mataifa ya kigeni kama India ili kupata matibabu. Kulingana na Daktari Were, gharama ya kupata matibabu nje ya Kenya iko juu na pia kuna suala la mgonjwa kufuatiliwa na mtaalam ili kuhakikisha afya yake iko sawa.
The absence of this, indeed, is the greatest drawback to transplantation in India, because the patients come back and do not attach themselves to a good nephrologist who can then follow them up. And many of them indeed die.
Gharama ya matibabu ya ugonjwa wa figo ni mojawapo wa changamoto kubwa katika utoaji wa huduma za afya kwa umma hapa nchini, hasa kwa kuwa vituo vinavyotoa huduma hiyo ni vichache na inategemea sana na iwapo una pesa kukuwezesha kulipia upasuaji kwenye hospitali za kibinafsi. Kwa jamii ya Stella, huu ni wakati wa kusubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa pindi tu atakapofanyiwa upasuaji. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.